Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Naitwa Keenan, mimi ni frateri wa shirika la Msalaba Mtakatifu, na leo tutasoma, tutatafakari pamoja Injili ya Marko. Yesu anampona kipofu Bartimayo. Na hii ni muujizi ya mwisho kabla ya kuingia Yerusalemu, kabla ya kupanga msalaba, kabla ya kufa na kabla ya ufufuko wa Yesu. Alitaka kutuonyesha muujizi moja zaidi. Na kwa nini alichagua kufanya hivi? Kwa nini alichagua kumpona Bartimayo kipofu? Sasa alifanya hivi kwa kutuonyesha kwamba kwa kuelewa mafumbo haya ya imani yetu ni lazima tuponywe. Bila kuponywa hatuwezi kuelewa imani yetu. Na tunapaswa kuwa kama Bartimayo, tuseme Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kutikiri dhambi zetu na kupokea huruma ya Mungu ni hatua ya kwanza ya imani yetu, ya kuweza kuelewa imani yetu, kujua Mungu. Na kwa kweli mimi nina uzoefu mdogo wa hii. Nimekuja Tanzania mara mbili. Mara ya kwanza nilipofika, nilipoenda vijiji, nilifikiri kumbe nyumba hizi ni ndogo na mashamba haya yamelimwa vibaya. Sielewi. Nilikuwa ninaona kila kitu na macho ya Marekani, sio macho ya imani. Sasa hivi nimesharudi tena na nimesha realize kwamba sioni, sijakuwa naona vitu vizuri. Sasa hivi naona watoto ambao wana furaha, na naota majirani ambao wanajuana, wanatunzana. Naona watu ambao wanapenda imani yao, na watu ambao wanajitahidi sana kuendelea mbele. Sasa ni macho yangu yameponwa. Na hii ni mfano mdogo, lakini kwa kweli ndugu zangu, kwa kweli kuelewa mambo ya imani ni kitu kigumu. Watu wengi wakati huu wa Yesu hawajaelewa, walikimbia. Lakini wachache mitume wao waliponywa. Walisema, mwana wa Daudi unirehemu. Walipokea rehemu, walipokea huruma ya Mungu, wakaweza kuona kwa kweli, kuona mambo ya Mungu. Na ni zawadi kubwa kuweza kuona matatizo, changamoto za maisha, misalaba yetu kutoka macho ya imani, kwa sababu tutaweza kuona kila kitu kutoka matumaini. Matumaini kwamba Yesu hajakufa tu, amefufuka na anataka kutufufukisha pia. Tumsifu Yesu Kristo.